Umewahi kuona ile miali ya X-ray? Ina uwezo wa kukagua ikaona mifupa yako vile jinsi imekaa. Yesu anapokuwepo katikati yetu, anakuwepo kwa ajili ya kutuongezea thamani. Macho yake ni kama miali. Yaani akija kwenye maisha yako anaona huyu dada anahitaji kazi, huyu dada anahitaji kuolewa, huyu kaka anahitaji kazi, huyu kaka anahitaji mtaji, yule anahitaji utakaso, huyu amemkosea Mungu anahitaji msamaha, huyu ana mapepo. Unajua Yesu alienda kwenye mji mmoja unaitwa Kapernaumu. Alipofika kule mapepo yakaanza kupiga kelele. Yakasema, mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu, umekuja kutuumiza, umekuja yaani hata hajaongea, yaani uwepo wake tu pale tayari vitu vinaanza kutokea, kwa sababu malaika wanajua kazi ya Yesu popote pale anapofika. Namba moja ni kuharibu kazi za giza. Hiyo ndo kusudio la Yesu kuja kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na wewe unapokuja pale mahali Yesu amepachagua, lazima uwe na huo mtazamo ya kwamba Mungu, ninaenda pale si kwa ajili ya kutambulika. Mimi ninaenda pale kukutana na wewe. Siendi kanisani kwenda kutambuliwa kwamba nipo ili nikipata tatizo kanisa linisaidie. Hivyo baba utapoteza muda. Lakini kama una imani moyoni kwamba Yesu amesema ya kwamba popote wanapokusanyika watu wawili au watatu kwa ajili yake, yeye yupo katikati yao. Kwa hiyo unakuwa na imani ya kwamba pale mahali ninapoenda Yesu yupo. Kwa hiyo mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, watoto wako wamepinda, Yesu yuko kwa ajili ya kuwanyoosha. Yesu anakutanaga na watu wenye imani, watu walioazimia kukutana naye. Usiende tu kwenye makutano mahali Yesu alipo ukiwa umeenda tu, ngoja niende tu nikamuone mhubiri. Mungu anasema soma, unataka kwenda kumuona mhubiri, utamkuta pale mhubiri anahubiri, ila utaondoka vile ulivyoingia. Biblia inasema kulikuwa kuna wajane wengi zamani za nabii Elia, lakini ni mjane mmoja tu aliyepata kutendewa miujiza na Mungu. Kwani unafikiri Mungu alikuwa hawajali wajane wote? Alikuwa na wajane, lakini kumbe kuna kitu cha ziada unahitaji kufanya ili Mungu akusaidie. Hakikisha kwamba katikati ya njaa wewe hautakufa na njaa, katikati ya aibu wewe hautaaibika, katikati ya matatizo wewe hautatatizika. Ili iweze kutokea hivyo, lazima wewe ufanye kitu cha ziada. Lazima ukubali kulisikiliza na kulitii na kulifanya neno lake. Elia akamwambia yule mjane, na njaa, hebu nipe maji na mkate. Yule mama akamwambia, mimi nimebaki na kaunga kadogo na tumafuta, nile mimi na mtoto wangu tufe, kwa sababu ndicho chakula chake cha mwisho. Elia akamwambia, nifanyie kwanza mimi, nipe kwanza mimi nile nikishiba. Yule mama akaona huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu, maana yake anachokisema anajua nini anafanya. Hakuwa kuanza kujiuliza uliza maswali kwamba itakuwaje, itafanyika. Hayo ndio mambo yanawakwamishaga watu wengi, itakuwaje, vipi mimi, kwa sababu hata hivyo alikuwa hana chakula cha ziada, lakini akaamua tu kutii, akamtengenezea mtumishi wa Bwana mkate kwa kukanda na yale mafuta, alafu akampa. Aliposhiba yule jamaa akamwambia, kuanzia leo, kwa sababu umenitii sauti yangu mimi nabii wa Bwana, hilo chungu la unga halitakaa liishi unga, na hicho kikopo chako cha mafuta ambacho umemiminia mimi nikala hakitakaa kipungue mafuta kwa miaka 3.5. Kidumu chake cha unga kina unga mdogo, lakini ule unga akiuchota anakuta unabaki vile vile. Akiuchota, yani kiunga kidogo kinajaza pipa, kinajaza mahitaji ya kila siku. Yeye na Elia wanakula hivyo hivyo, wanaendelea kwa sababu alifanya kitu cha ziada. Unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana pia tazamia Mungu kukupa kaneno. Katika mahubiri unaweza kukuta Mungu anakusemesha kwenye eneo fulani, chukua hicho kafanye, utaona vile Mungu atakutendea mambo makubwa.
Amen.